Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Roho alishiriki katika uumbaji wake, Mwana alifanyika mwili. Ndiye aliwaongoza watu wa zamani kuliandika neno lake Mungu, kuuhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki nayo hukumu. Kuna Mungu mmoja katika nafsi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Roho alishiriki katika uumbaji wake, Mwana alifanyika mwili. Ndiye aliwaongoza watu wa zamani kuliandika neno lake Mungu, kuhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki nayo hukumu. Uzito wa karama za Roho kwa kanisa ulipa uwezo kumshuhudia Yesu, kuwaongoza watu katika kweli yote. Ni mwalimu na ni mwombezi wetu. Uzito wa karama za Roho kwa kanisa ulipa uwezo kumshuhudia Yesu, kuwaongoza watu katika kweli yote. Ni mwalimu na ni mwombezi wetu. Roho Mtakatifu msaidizi wetu, akaaye ndani ya mioyo yetu, hutufundisha pia, hutukumbusha yote yaliyonenwa naye Bwana Mungu. Sana kuwasadikisha wanadamu wote wampokee Bwana Yesu. Waaminio hubadilishwa kuwa wapya, wawe katika mfano wa Mungu. Roho Mtakatifu msaidizi wetu, akaaye ndani ya mioyo yetu, hutufundisha pia, hutukumbusha yote yaliyonenwa naye Bwana Mungu. Kutaka kuwasadikisha wanadamu wote wampokee Bwana Yesu. Waaminio hubadilishwa kuwa wapya, wawe katika mfano wa Mungu. Uzito wa karama za Roho kwa kanisa ulipa uwezo kumshuhudia Yesu, kuwaongoza watu katika kweli yote. Ni mwalimu na ni mwombezi wetu. Uzito wa karama za Roho kwa kanisa ulipa uwezo kumshuhudia Yesu, kuwaongoza watu katika kweli yote. Ni mwalimu na ni mwombezi wetu. Uzito wa karama za Roho kwa kanisa ulipa uwezo kumshuhudia Yesu, kuwaongoza watu katika kweli yote. Ni mwalimu na ni mwombezi wetu. Uzito wa karama za Roho kwa kanisa ulipa uwezo kumshuhudia Yesu, kuwaongoza watu katika kweli yote. Ni mwalimu na ni